Watu bado wanatafuta mahali pa kukaa. Aya, ambia jirani unapendeza leo sana. Ah, umemwambia kweli? Umemwambia umeng'ara. Eh? Aya, mwambie hii mwalimu wetu wa leo ameng'ara. Si ni hivyo? Ni ukweli. Eh. Na ni kweli. Umeng'ara. Asante. Okay. Nataka leo tujifunze neno la Mungu na litakuwa la baraka katika maisha yetu. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 14 verse 28. The Bible says, and Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So he said, Come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Verse 30 inasema ya kwamba, but when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and he beginning to sink. And beginning to sink, he cried and says, Lord, save me. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo nataka tuangalie huu mstari 28, 29 and 30. Na tutalisema na ombi ambalo lilikuwa la mwisho ambalo pastor alituombea asubuhi ya leo akisema ya kwamba let's pray over the distractors. Bwana asifiwe sana. Distractors in our lives that make us lose focus to God. Bwana asifiwe sana. Distractors ni, tunaweza sema ni nini? Ni vitu vinafanya unakosa mwelekeo kwa Mungu. Wacha niseme hivyo. Ni vitu kama gani? Some of us we know, si ndio? Ya kwanza tuko kwa class tunasoma. Ya kwanza dhambi. Dhambi ni distractor, si ndio? Inaweza fanya ukose mwelekeo kwa Mungu. Ingine
Ingine ni kama unapita katika changamoto
challenges. Very good. Challenges, isn't it? Ingine
Hata umaskini.
umaskini, hata utajiri. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa tajiri na unaanza kuabudu mali yako, unasahau Mungu. Another thing ni magonjwa, si ndio? Now these are now the distraction that make us lose focus to God. And angalia when we lose focus to God. And Peter answered to him. Now Peter alikuwa anataka atembee kwa maji. Venye Yesu alikuwa anatembea kwa maji. Aliona Yesu anatembea kwa maji. Hiyo siku mnajua. Akaona hata mimi naweza tembea kwa maji. Na anaambia, wewe Mungu, kama wewe ni Yesu, command me hata mimi nikuje nitembee kwa maji. Na Yesu alimwambia come. Bwana asifiwe sana. So wakati alikuja akaanza kutembea kama yeye. Angalia mstari wa 30. Kuna grama imetumika hapo inasema but. Sio Kiswahili, mtu akona Kiswahili atusomee mstari wa 30.
Mstari wa 30, Marko 14:30, Biblia inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema,
Bwana asifiwe sana. It means, to my understanding, Peter kama hangeangalia upepo ambao ulikuwa unavuma, Peter angetembea kwa maji venye Yesu alikuwa anatembea kwa maji. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa yeye aliangalia wapi? Akaangalia upepo. Upepo was the distraction. Na wakati aliangalia upepo akapoteza mwelekeo. Sasa hivyo ndio alianza kuenda chini ya maji. Bwana asifiwe sana. So there is some other things that they make us lose focus to God. And we have signs of a person who has lost focus, or what are the consequences that comes in our lives. Number one, when you want to see or when you want to know the person who has lost focus to God, we all fall to victims of our circumstances. Bwana asifiwe sana. We all fall to victims of our circumstances instead of being victorious over them. Now we become part of our challenges. Bwana asifiwe sana. Instead of winning or coming out of the challenge, now you become part of that challenges. Bwana asifiwe sana. Now challenges are there. Na what I know, hatungekuwa na challenge, hata watu wengine kama sisi hatungekuwa kanisani. Ati dunia tu tunaishi bila majaribu. Yaani unaishi tu good life. Kuanzia Januari, Disemba. Pastor, umekuja kanisani kweli? Basi unakuja kufanya nini? Watu wengine wangekaa tu nyumbani. But because of those challenges, we want to overcome over them. Ndio maana tunapatikana tuko kanisani. But when you are facing those challenges, don't become a victim of that challenge. Sasa unakuwa part of that challenge. Challenge ni wewe na wewe ni challenge. Bwana asifiwe sana. You are walking on that challenge. Why? The Bible says, angalia, unajua challenge ziko na tunajua unaweza pita challenges. Most of the time challenges zinatoka kwa nini? Nani analeta challenges? Shetani, si ndio? Most of them uharibifu wingi ni wa shetani, si ndio? So wakati anakuja, Biblia tena inatuambia Mungu mwenyewe ndiye alisema amekupea mamlaka na nguvu za kukanyaga nge na nyoka, si ndio? Inamaanisha wewe uko na nguvu, na Mungu alijua ya kwamba wewe uko na nguvu kuliko. Unajua nguvu zenye shetani anatumia, for your knowledge or to our understanding, alipewa na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. So nguvu zenye shetani anatumia kunyanyasa watu wa Mungu alipewa na Mungu. Najua Mungu si kama mwanadamu, atakikupea kitu mkikosana tena anakunyang'anya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine wanaweza kupea kitu, slippers alikupea 1928. Kitambo mmekosana, anasema nataka slippers yangu yenye nilikupea. Sasa Mungu si kama mwanadamu mwenye atasema ah. Sasa yeye Mungu alimwachia. Sasa hizo nguvu Mungu hakuchukua. Na imagine tena Mungu mwenyewe anatuambia amekupea mamlaka sasa ya kukanyaga huyo shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu mwenyewe anajua nguvu zenye alikupea zimeshinda zenye alipea na shetani. Ni kwa mfano Pastor Evelyn Wesi, kuna mtu akuje kwako usiku, nimeona kijana yako ndio huyo hapo, alafu akuja, alafu amekuja kuharibu. Wewe utaambia mtoto wako fuata yeye kama hujui mwizi amebeba nini? Ukijua mwizi amekuja na amebeba kisu, Anakuja na kisu. Amekuja na kisu kuharibu. Na wewe kijana ako na AK47. Unamwambia, "Kijana amka, fuata huyo. Uwe yeye." Kwa sababu you are sure ako na AK47, mwizi ako na kisu. Sasa kisu itamshtua. Utamwambia sasa enda. Ndio Mungu alikupea wewe nafasi akakwambia enda kanyaka nyoka na nge, uko na nguvu. Sasa kama nguvu ilikuwa inapima kwa liters, shetani ako nayo tu kikombe tu, na wewe uko na 20 liters. Unatembea tu na 20 liters, nguvu za Mungu 20 liters. Shetani ako nayo kikombe. That's why Mungu anakuambia nimekupea nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe sana. So we should not become the victim of our circumstances. Tunakaa sasa sisi ni wale tu. Now, Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10 inasema ya kwamba fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Bwana asifiwe sana. So when you are passing that one, na Mungu naye anakuambia I am with you. Hata wewe wakati unaenda kukanyaga nge, nyoka na nge, unasema I am with you. Do not fear. I am with you. So when you read that, it will now help you to overcome that circumstances. So tell your friend, don't be part of your challenges. Bwana asifiwe sana. Now, when you want to see that person who normally lose focus to God, now yeye ni challenge, tena challenge ni yeye. Ndio maana ameishi akisema mimi tu na hii shida. Haya. Point number 2, we will be, when we focus, when we lose our focus to God, this is what will happen. We will be double-minded. We will be double-minded. Ni watu wenye wako na double-minded, unaweza sema nini kwa Kiswahili? They are unstable, si ndio? They are not stable, they are unstable. Mara ni huyu, wakisema mama ni mzuri tu, akikuja kanisani anaimba vizuri, mama anapendeza kanisani, mnaona tu kweli Mungu anatumikia mama. Bwana asifiwe sana. Rafiki yake akimwambia, wewe kuna mtu fulani anafanya hivi, twende. You are double minded. Bwana asifiwe sana. Na hauwezi tu kuwa focus tuseme tu mimi na Mungu wangu nitamtumikia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now we will now be double minded when we lose focus to God. Bwana asifiwe sana. Then we will feel that kind of insecure. There is some kind of insecure. When we lose focus to God, we will feel insecure. Insecure inamaanisha ni wewe, yaani unaona ni kama hakuna mtu mwenye anakulinda, hauna ulinzi. Bwana asifiwe sana. Hauna ulinzi. Sasa unasema sasa kati ya hii ni kama changanya changanya, si ndio? Sasa sijui ni Mungu, hii ni Mungu ama ni nini yenye imenipea, ama ni huyo mtu mwenye aliniambia nifanye ABC. So you are a person who is insecure when our focus to God is broken. And there is another thing yenye inasema intimidation. Tunaelewana kweli? Yaani wewe mtu unaweza, lakini watu wanakuona tu, wewe si kitu. Why? You don't have focus to God. Hata kama umesoma. Bwana asifiwe sana. Unaona watu wamesoma tu lakini masomo yao inaozea tu kwa nyumba. Degrees watu wako nazo lakini ziliwekwa tu. Mtu akikwambia, unajua huyu jamaa amesoma tu, unasema amesoma. Bwana asifiwe sana. Ni venye watu wanakuona kama it is because you are lose your focus to God.
Then there is another point here that insecure unaweza ipata in Philippians chapter 1 verse 28. Philippians chapter 1 verse 28. Losing focus. When you lose focus to God, confusion enters your lives. Confusion. Now you live life of confusion. You are just confused. Bwana asifiwe sana. Let's read the book of Romans 16:17. Romans 16:17. Romans 16:17. Romans 16:17. Now I urge you, brethren, not those who cause diviners, that's divisions and offenses contrary to the doctrine which you learn, and avoid them. That is now a certain kind of confusion. Bwana asifiwe sana. Because what you have learned is not what you are doing. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuja hapa unafunzwa, ama unaenda mahali pengine unafunzwa, then from here you just your own things. That is now you have lost focus and confusion will enter your lives. Bwana asifiwe sana. Confusion entering your life when you become distracted. Without our focus, we become unstable. That's what we have said. We will never experience lasting success in our life if we remain unstable. Bwana asifiwe sana. If we lose focus, we don't have that lasting success. The success that will last forever. Wewe saa hii ndio maana mtu aliniambia maisha ni hivi na hivi, si ndio? Wewe naweza kufanyia kazi leo, kesho utanifanyia mimi, si ndio? Bwana asifiwe sana. But if you have focus to God, Bwana asifiwe sana, hauoni kana kwamba tena utaenda uteremke. In our village kuna mtu alikuwa na mali wakati tulikuwa tunazaliwa, mpaka ungeenda kwake. Unajua kitambo uende kwa mtu alafu utoe viatu, haikuwa rahisi. This was it was one of the royal family kwa village. Sasa watu walikuwa wanajua tu ni kwa huyu. So alikuwa na duka business. Sasa wewe ungeenda huko, unajua alikuwa ana operate from morning to saa 4, and it was the only shop yenye ilikuwa inauza vitu vizuri na kila kitu yenye unataka utaipata hapo, na ilikuwa kwa village. So yeye alikuwa ana operate kuanzia asubuhi to saa 3, alafu atakuja kufungua kitu saa 9 ikiendelea. Ai, wacha ukuwe na mgeni saa 7. Ako tu. Kana mama, unafungulia, unataka kitu ya nini? Majani ya shilingi 5. Enda tafuta mahali kwingine. Unaona vitu kama hizo? Anaona shilingi 5. Hata ungeenda tu uko na haja. Hii maduka ingine hata haiko. Sasa unaona tu na huyu jamaa hata anifungulie tu anipee kitu. Na si ati unakopa, uko na pesa, lakini anakuambia shilingi 5 haiwezi nifanya mimi nikuje nifungue duka. Do you know what happened? As we speak now, Manyumba yenye alikuwa amejenga, ameweka nini, hata tulienda hapo wamepanda mahindi. Sasa hiyo nyumba yenye alikuwa ameplasta iko tu, yaani walibomoa, aliuza shamba, saa hii ni mlevi, anaishi kwa rentals. Alikuwa anajulikana all the village, ungesikia tu kwa Henry. Kila mtu anatishika tu na hiyo jina kwa sababu Henry was very royal. And we don't know, even we cannot tell. Hata wewe ukiniambia na nini ilifanyika, I cannot tell you. Sisi tuliona tu ameuza shamba, tukafikiria amehama, kumbe ndio huyo. Sasa saa hii hata anakuja anakutana na yeye, anakuambia, "Ah, kijana yangu 10 shilling." Anakopa 10 bob. Anakaa, ukienda hata amerudi sasa, ana makao, anakaa tu kwa, utamuona leo ako hapa, next day ako hiyo siku ingine. Sasa ni mtu tu wa kutembea kwa soko, ako huku, siku ya soko ni Thursday, utamuona ako Lubao. Sasa yeye anatembea tu, ana makao, and he was very royal. That one, that man lost focus. Bwana asifiwe sana. Akaona sasa mali yake, hata kama sijui sasa alipata namna gani, even we cannot tell. Mtu alikuwa anamwambia hata si uende kanisani. Anasema watu wa kwenda kanisani ni watu wenye wako na mashida. Mimi niko na shida gani? Sasa sasa hii yeye ndio ako na shida. Bwana asifiwe sana. So when you lose focus to God, you don't have that lasting success. Even if uko na, you can be seen now a successful person after 2 years, 5 years, 10 years, uko tu kitu ingine. Bwana asifiwe sana. Because you have lost focus. You are now seeing yourself alone. Hakuna mtu mwenye atakwambia kitu. So my brothers and sisters, don't lose your focus. Hata kama umefanikiwa tu kitu kidogo tu hivi, usione sasa wewe ndio huyo tu. Nani atakwambia nini? Sasa wewe unaona kama for example my brother ako na gari, Akitembea na gari, sijasema unatembea hivyo. Ukitembea na gari unatembea tu, unaona tu sasa mimi. Sasa pastor ataniambia nini? Hata pastor tu ana tu wheelbarrow tu. Mimi niko na gari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Now you are losing your focus. Na watu wanafikiria watamuona Mungu. Nani amewahi muona Mungu? Nani amewahi muona Mungu? Mimi sijaiona Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanafikiria wanangoja kumuona Mungu na macho hivi. Mungu, habari ya Mungu. They are not seeing that huyu ni Mungu mwenye unakaa na yeye huyu. Mungu anaweza tumia yeye aonekane ndani mwake. Bwana asifiwe sana. You are waiting upon the Lord. You are awaiting God to see God with your naked eyes. Haya, tutamuona kama itakuwa hivyo. Mimi sijui kama tutamuona, lakini mimi sijawahi ona Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naona Mungu kupitia kwa watu. Bwana asifiwe sana. Sijawahi ona Mungu na macho yangu, nisalimie Mungu, habari ya Mungu Bwana. Sijawahi. Naona Mungu kupitia kwa watu na matendo yake. Bwana asifiwe sana. Then without focus, we live life of fear. Filled with fear, filled with fear and doubt. Bwana asifiwe sana. Without focus, we live life of fear and doubt. Sasa wewe umeona maisha ya maisha unaishi maisha ya kutetemeka tu. You are not sure. Mtu alikuwa anasema a coward lives longer. Isn't it? Cowardice lives longer. Oh, but they suffer most. Bwana asifiwe sana. They live longer, but they suffer most. Umeona mtu mwenye anaogopa tu. Yaani anaogopa tu, anasema, hey, anataka kutoroka. Number one, anaweza jificha ficha aone kama hatari iko na anajificha na watu wanapita wasimuone. Ameishi.
Si ndio? Lakini anaishi maisha ya frustration. They suffer most. Bwana asifiwe sana. That's the life that a person who has lost the focus with God will live. Wakiomba maombi, wewe ni antichrist, si ndio? Wakiomba maombi, hiyo itanipata. Bwana asifiwe sana. Wewe uko na roho, ni kama tuseme roho mbili, si ndio? Either niende huku ama niende huku. So those people, they live life of fear. They live life of fear. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye amekosa, for example, umekosa na umetorokea kwingine, si ndio? For example, mimi nimekosa mahali penye nimezaliwa na nimekuja huku. Sasa hata ukitembea, wacha nitumie mfano si mzuri. Mimi nikuwe nilirape mtoto, si ndio? Na nitoroke mahali penye naishi, nikimbilie Nairobi. Unajua hata nikienda, nitaenda tu kwa nyumba, nitakuwa nakaa tu kwa nyumba. Natoka jioni. Sasa hata wacha tu kutana na mtu anasema, habari ya, na ni kama nakufananisha, wewe unanifananisha, wewe unafikiria ni huyo ametoka kwa hiyo village, anasema hata hajui, lakini unaona tu unanifananisha namna gani? Ama una hiyo ama utaenda tu unasema mimi natoka mbali bwana, alafu unaenda ukimuona unaenda mbio. Why? You are living life of fear. Why? Wewe unaona tu penye wanatoka ni kama huyu mtu ameambiwa, ama ni kama ni CID. Mtu akigonga mlango ko, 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 kama vile unaenda unanyamaza, hata hujui ni nani. Unaona sasa huyu amedirectiwa mpaka mahali penye naishi. That's the life that a Christian will live when that person, that Christian lose focus to God. Bwana asifiwe sana. Unaona tu sasa hii, yaani hapana. Huyu ni shetani sasa amekuja tu kwenyewe. And that's how now Christians are living such life. Or that person who has lost focus to God. Bwana asifiwe sana. Then we have principles to keep your focus to your God. Principles to keep focus to your God. Now, these are the principles. Number one, focus requires a reference point. What are you focusing on? What are you focusing to? That is a reference point. For example, our reference point is God. Sindio? So we are referring to God. We are living the life that will please God. So a focus requires a reference point. Focus requires a reference point. Another one, focus requires effort. Sindio? Unajua kufocus lazima tena uweke bidii. Hawezi kaa kusema, mimi nimefocus. Mimi nimefocus. Wakikwambia wewe umefocus kwa Mungu, mikutano kanisani haukuji. Unajua hiyo ni bidii. Kuja kanisani ni bidii, si ndio? That's the thing I'm talking about, effort. Wewe haukuji kanisani, lakini unasema, mimi nimefocus. A focus requires an effort. Bwana asifiwe sana. Focus should be taught and modeled earlier. Focus should be taught. For example, we should teach our learners, our children, wenye tumezaa wenyewe, sisi kama wazazi, to focus to God. The Bible says, teach your child the ways of God when he or she is still young. Wakati atakuwa mkubwa, hatasahau. Bwana asifiwe sana. So focus should be taught. And that's why we men, let me say men, men are treating their spouse the way their True or false? Kweli? Eh? Unaona tu kweli mama aliishi maisha, unaona tu kama mama alikuwa, mimi nikiona tu kama mama alikuwa anapenda baba, alikuwa anapenda mama, tena mimi sitapenda mke wangu, si ndio? We are now teaching these learners. Sio tu unamwambia tu kaa hapa nikufunze, let the child learn from you. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasema when the child learn from you, you will not command respect. You know, it is not good to command respect. Tunasema wewe unajua mniheshimu, you are commanding respect. Respect is earned. You earn respect. Bwana asifiwe sana. You earn respect. How will you earn respect? Unakuwa tu mtu wa kuelekeza tu watoto kwa maneno yako tu. Unaona hata unamwambia sasa, wewe unaona mimi navuta bangi. Mtoto anasema hapana. Na wewe unavuta bangi ya nini? Bwana asifiwe sana. Unaona mimi ni mlevi? Hapana. Na wewe unalewa ya nini? Lakini wewe ni mlevi na unaambia mtoto wewe ni mwanafunzi usome. Bwana asifiwe sana. Focus should be taught earlier. Then focus should be filtered through priority, that is family, spiritual, financially, physically and mental, and any other like social. Bwana asifiwe sana. Focus is also strengthened. Focus is also strengthened. You can strengthen your focus depending on whom you associate with. Bwana asifiwe sana. Depending on whom you associate with. Somebody says that association brings assimilation. Sindio? You know, you can be assimilated because of association. Assimilation ni kama wewe mimi ni Mkabarasi, naishi kwa Wawanga na ninaanza kuongea kama Wawanga. Unasema unaona Wanga. Unashaanza muwanga, watu wanamuona tu kama ni Muwanga. That person has assimilated that tribe. Some similar characters. Bwana asifiwe sana. So focus will depend to whom you associate with. Bwana asifiwe sana. If you associate with people that does not believe, automatically you will not believe. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe utakuwa nani, hata wewe tu most of the time unakaa tu na unakaa tu unasema tu mimi sifanyangi, wewe unafanya. Bwana asifiwe sana. Mimi natembea sasa ni rafiki yangu, wewe nani alikwambia? Utafanya tu, utakuwa tu kama yeye. Because most of the time what are you talking? What mna discuss nini? You are a believer, a good mama. Mzuri tu. Wakati unaenda huko nje unatembea tu. Si vibaya, sikatazi kutembea na mtu mwenye aenda kanisani. Unatembea na mtu wa vituko. For example, Mama Pastor Evelyn, nikuone tu wewe unatembea tu na mtu kwa vile, na huyo mtu ameogopewa. Huyo mtu ni mchawi. Anarushia watoto vitu. Na wewe ndio unasema rafiki yako, rafiki yako kabisa. Hata kama unamuombea aokoke. The Bible says two cannot walk together unless they agree. Bwana asifiwe sana. Imani ama grace, it is not the same. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wanachukulia advantage. Wanasema, so unajua mimi nataka sasa nimbadilishe akuje sasa akue. Bwana asifiwe sana. If you don't have that grace, serve your God. Go back home, pray, kaa maisha ya Kristo, usisumbukane na mtu. If you don't have that grace. Bwana asifiwe sana.
Tukuone tu sasa. Pastor alikuwa anasema kuna sehemu inaitwa aje? Pastor wewe ndio unajua. Huko inaitwa Vike. Hiyo Vike inaitwa Vike. Bwana asifiwe sana. Tuoneni tu Pastor Sammy tu kila siku tu anatembea huko anasema, najua customer wangu na wapatanga tu hapa. Customer wangu na wapatanga tu hapa. Pastor. Environment. Wewe tutauliza, pastor, hawa unawapata namna gani? And how do you associate with them? That is the question. And when you are carrying that person, mnaongeanga nini? Unajua unaweza ongea mtu alafu mpige story, anakuambia story. Sasa sijui unaanza kumhubiria ama Bwana asifiwe sana. Now, it is because associating, unaendelea tu kuwa na yeye, unaendelea tu kuwa na yeye, there is some things now zitaanza kuwa common. Either that person will win you or you will win that person. And to win that person, it needs the grace of God. And if you don't have that grace, automatically you will be weaned other side. So hiyo ni hatari. Bwana asifiwe sana. You may lose focus that way. Hata wanafunzi shuleni. Useme tu mimi sasa hata naenda kanisani, lakini hata mimi pastor anajua tu sinanga maneno. Hata nikitembea na yeye. Na wewe unatembea tu na mtu anakuharibu tu. Anakuharibu tu, unasema mimi niko na msimamo. Hapana. So unaangalia kama pastor, sijasema uache kubeba watu huko. Unaweza beba tu. Kama pastor wewe unabeba watu ni sawa, beba watu huko, lakini remain on your focus. Bwana asifiwe sana. Sijasema you don't associate with them. Some of them are also great benefit to us. Sawa sawa. For example, mlevi. Mlevi unajua ni mtu wa maana sana. Mnamjua kweli? Sisi tulikuwa tuna mlevi kwa village mmoja tu. Na huyu sijui alikuwa analewa, alikuwa anafika tu saa 3. Na anatoka, anaanza sasa siri ya village. Huyo mama anaua watoto, ametuchosha. Na unajua anashout akienda ni mlevi. Huyo kijana anajifanya yeye ni mwokovu, si mwokovu. Na ni mlevi. Kumbe unasema, hey, tulikuwa na yeye. Unajua mlevi adanganyangi. Tulikwambia ukweli. Mlevi anaongea ukweli sana. And also mlevi can send you somewhere. Bwana asifiwe sana. Kuna mlevi alitumwa aende apelekee mtu sumu. Bwana asifiwe sana. Ili huyo mtu afanye nini? Akufe. Mtu amempea sumu, enda pea mtu fulani. Sasa unajua huyo mlevi alichukua tu na akaenda. Akakutana na huyo jamaa akamwambia, bwana nipeko tu 20 bob. Only 20 shillings. Peko tu 20 bwana. Niko na siri. Peko tu 20. Huyo jamaa akampa 20. Akasema unaona hii? Hii ni dawa. Nilikuwa nimetumwa nikuue. Na ungenipea 20 ningekuua. Bwana asifiwe sana. So these people si watu wa siri, watakaa tu na siri, hapana. So sometimes you can also, but when you are associating with them, have boundaries. Bwana asifiwe sana. Asikuite tu. Na unajua watu wakikuja, wale askari wakikuja kukamata walevi, hata wewe, hata mimi venye nimeng'ara hivi, nilikuwa napita tu na Bible tu, nitaenda tu kwa hilo gari. Mimi ni mlevi, nimepatikana mahali penye watu wanalewa. So gari litanibeba tu, nitaenda tu na Biblia yangu. Utasema wewe ni pastor mwenye unajifanya, kumbe unalewa. So let us also have boundaries when we are associating with them. Associate with people that have focus, that have focus. They will now strengthen your focus. Bwana asifiwe sana. Associate with people that have focus. They will help you to now focus to God. Now, another point that can make you Now, to strengthen your focus is reading and reading the Word of God. Having a good relationship with God. Having a good relationship with God. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunasema unatembea ukikuwa tu na relationship mzuri na Mungu, people will not confuse you. Unaona utafika mahali mtu anasema, ah, kama ni huyo Mama Florence hatakubali. Unataka kumpelekea hiyo? Hatakubali. They know your stand. They know your focus. Bwana asifiwe sana. So mtu hatakuja aseme huyo si utamfanya namna gani? Nafaa ufikie hiyo kiwango, watu wakianza kupanga vitu wanaona, ah, tuingize huyo, anasema huyo, ah, huyo atatusaliti. Huyo hapana. Because they know your focus. You talk the word, you walk the word, you do the word. Bwana asifiwe sana. You walk the word. Tulikuwa tunaongea, tunaangalia video ingine. Ilikuwa inasema ya kwamba mtu alikuwa anaomba hivi. Yaani mtu mwenye aombi kwa neno. Sijui kama watu wako hapo wanasema, wanaanza kutusi shetani. Wanasema shetani wewe ni mjinga, shetani wewe sijui uko na pembe, shetani wewe uko na nini. Sasa mtu alikuwa anasema waliandika wapi? Waliandika wapi shetani mjinga? Mimi sikutaki, mimi. Sasa unaambia, unaomba. Unaambia shetani, mimi sikutaki, wewe ni mbaya. Mimi. Sasa utasema wameandika wapi? You also, as you pray, pray the word. It will now help you to strengthen your focus to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusalimiane. Tusalimiane tena huku. Hallelujah. So that was our lesson of today. And what I can advise you, stay connected to God. Bwana asifiwe sana. The work you are doing is not in vain. Bwana asifiwe sana. Usione unaharibu, just stay connected to God. Your time will come and everything will be very easy. Tunaelewana? So mbarikiwe sana. Pigia Mungu makofi. Tunapo.